Maria, samahani kwanza kukuita.
Haina shida.
Mimi nina shida Maria. Na shida. Na shida yangu na imani wewe unaweza kuitatua.
Mimi ndo Maria hapa mtaani. Kuna Maria mwingine? Ah, sina mbambamba, mimi nanyooka tu bosi wangu.
Nakujua. Sasa unajua mimi nilikuwa nataka namba ya Kisura.
Niambie bonge la bwana. Namba ya Kisura.
Kisura yule.
Ah, haina shida. Namba ya Kisura umeshapata. Na namba ya Kisura mimi hapa ninayo. Una shilingi ngapi?
Yo Maria, unajua kwanza upo moto sana afu umekuja kasi, yani sikutegemea kama direct utakuwa. Sikia nikwambie.
Eh.
Hela sio shida.
Shida nini?
Hela kwangu zote wewe mwenyewe unanijua. Shida mimi ni yule Kisura. Ndio niandikie kwanza namba, afu nitakupa hiyo hela.
Ah, naomba hiyo hela bwana wewe. Unafanya kazi unapewa malipo na maisha yanaendelea. Yaani tu nikupe namba alafu ukinikimbia na umwili, mimi naweza kukimbizana na wewe.
Haina shida Maria.
Ah.
Tugombani, shika. Shika.
Ah. Hayo ndo mambo sasa.
Niandikie.
Toa loki basi na wewe. Mimi namba kwa sina najua.
Shatoa. Mtoto mzuri yule. Si umemtoa wapi?
Hiyo hapo. Sasa sikia, akileta kona kona mtafute mama lao.
Lazima nimsemezee.
Umenyelewa eh? Yaani akifanya nganga, wewe nitafute.
Namsemezee. Basi poa Maria.
Ah, poa, mimi namudu yule.
Haina shida.
Ah, poa.
Poa basi.
Ah, poa sukari ya warembo.
Nitakwambia kila kitu.
Poa sukari ya warembo.
Umeshiba lakini mpenzi wangu.
Nimeshiba.
Kweli? Au nikakuongeza chingine?
Sasa unapenda kitambi hiki?
Kwa mimi kitakuwa sasa hivi. Mpenzi wangu, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Mazungumzo gani?
Unajua bado Kesto ananifuatilia sana. Sasa hivi imefika kipindi kashaenda tena kwa bosi wangu. Kamgaia simu aje kuniletea. Lakini mimi nimeikataa katu katu ile simu. Na sio tu simu, hadi yule mfanyakazi mwenzangu Damaria anampa vile vishilingi vishilingi mradi tu anipate mimi.
Kwanza ujue yule mama mnafiki sana yule. Ndio maana kuna muda anapitaga pale nakutaga anapulizaga sijui mibangi ile sijui sigara, yani simuelewagi sielewagi. Mimi naomba unisikilize kwa makini. Mimi nadhani kila siku tu nakwambia kwamba lengo na dhumuni kubwa ni kuamini katika mimi. Mimi na dreams zangu kichwani ambazo najua one day yes tu nitatoboa. Haya ni maisha tu tunapita Kisura. Lakini ujue kuwa kupata kwa zamu. Leo ni zamu yake, kesho ni zamu yangu mimi. Labda nikupe mfano mdogo tu. Kadangu mimi wasipendagi kumzungumzia ex wangu, mwanamke ambaye nilikuwa naye mwanzo, yule nilokuambia. Yule ni mwanamke fulani ambaye nilimhudumia kwa kila kitu, nilipambana kadiri ya uwezo wangu. Nilikuwa nafanya kazi saluni, yani najitahidi nifanye kazi ipasavyo. Ni kinyozi hodari sana, ukifika pale ukiulizia Kamugisha, Kamugisha. Lazima, yani kila mtu ananifahamu. Yani mimi nilikuwa nakomaa na najua natoka home saa 2 hadi saa 6 usiku. Napambana kwa ajili yake, lakini yote kwa yote hakuyaona. Mwisho wa siku yule mwanamke tukaachana, akabeba kila kitu ndani akaondoka. Mwenyezi Mungu uone alivyoajabu sasa. Hii hatua ambayo niliipiga kutoka kipindi kile mpaka sasa hivi ashaitamani na anataka kurudi. Kwa hiyo ni mwanamke fulani ambaye ameumbiwa tamaa. Naomba usiwe kama yule. Sipendi kumzungumzia ex wangu, lakini nimezungumza tu kwa kutoa mfano. Mimi unajua nakupenda sana, ingawaje hali yangu ya kiuchumi sio nzuri kwa sasa, lakini naamini siku moja tutakuwa sawa. Kwa hivyo ni vitu fulani hivi vya kupuuzia. Niamini katika mimi.
Najua ndio mpenzi wangu, ila lakini unajua kabisa maisha ni magumu. Hata ukipata vishilingi viwili vitatu, nami basi unipatie ili nisishawishike na Kesto.
Sawa, usijali.
Kwa mpenzi wangu, wewe kuwa tu makini.
Ah, usidanganyike naye.
Sitaki. Wasanii wenzako wako wapi?
Kama unavyojua bana, unajua mara nyingi hapa tunapomalizaga kushoot kila mtu anaingia kwenye mishemishe zake. Si unajua wengine wanaenda mabondeni huko, si unajua wengine wanaingia studio, wanaoimba wale. Kwa hiyo ni hivyo yani.
Basi unajua tena bosi wangu akiona tu nimechelewa, anajua yuko kapitia kwa Mugisha.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha.
Nikikukosa nawaza, ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha, mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, nikiwa na shida unanijua, na unajua ninakupenda, unatambua, you love, unanijua, siwezi kuacha, unanijua. Oh, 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 you so beautiful, beautiful. I no go lie, you're my number one.
Nimekuja hapa lile swala limeshindikana, maana Kisura kabaki na msimamo wake, hataki chochote kusikia wewe kuhusu wewe. Na nimekuja hapa ili nikukabidhi mzigo wa lawama, maana nikibaki nao mimi utaendelea kunibana. Na leo nataka nikukabidhi hapa. Nitajaribu kuongea naye, kama atakubali utanipatia, nitampa.
Kwa hiyo amegoma kabisa.
Yaani amekataa kabisa. Kuna kijana ambaye yule nilikwambia anamsumbua, sababu anaonekana kwenye TV, basi amemdanganya na amedanganyika, haelewi chochote pale alipo. Yaani ukichomwambia anamtaja huyo huyo tu. Sasa ila nitaendelea kuongea naye, itakavyokuwa nitakwambia.
Mimi nashukuru Mungu. Haina noma.
Poa, nitaendelea kupambana.
Maria, naomba tuongee mara moja.
Abe? Lapo. Kisura. Nakuja.
Sawa Maria. Mimi bado siamini kama yule mtoto nyewe mmemshinda. Yaani mimi nitegemea wewe na Kungwi, wewe unapiga huku, Kungwi anapiga huku, mtoto anajaa kati mnamletea. Lakini leo mnafanya vitu kama vile. Kwani msikae chini muulize anataka nini? Kama pesa aseme kiasi gani anataka. Eh? Au kama isimu kuipenda unamuuliza anataka nini? iPhone, Samsung, aseme mimi ningeleta. Lakini Maria sikiliza, mimi bado sijakata tamaa. Sijakata tamaa kabisa. Yaani yule mtoto ananibinulia pale mdomo lakini bado mimi ananichanganya tu. Yaani unamuona mtoto mzuri hata angenibinulia mdomo. Mimi sijakata tamaa kabisa. Umeelewa? Sasa
Ngoja kwanza. Mbona unaongea sana? Unacholia nini? Wewe umeyumba sehemu hii moja. Unanipa mimi hapa dili, alafu hapo hapo unanizunguluka unaenda kwa ule gumegume iliyokosekana kungwi, hata kungwi gani ambaye ana mume.
mimi Maria sijakuzunguka. Mimi nilichotegemea kwamba yani nikipiga huku huku na huku mkipiga yule mtoto anajaa.
Sasa sasa nikwambie, endelea na huyo kungwi, mimi naondoka.
Ah, sasa sikiliza, ndio maana nimekuita.
Kwa sasa hivi ngoja, sasa hivi unadili na mimi.
Kwani mimi mpumbavu? Na ndio maana nimekuambia Maria njoo tuongee.
Haya sasa tulia, ngoja kueleze kitu. Yule mtoto kwao maskini. Mwenyewe ina maana maisha yako ni loko ni loko ni loko loko. Mwenyewe hasa mimi nitafanya kitu hiki kimoja. Mimi yule bosi wangu na mudu. Hapa kwangu haruko wala koi. Tunalipa kwa siku shilingi 6,000. Sasa mshahara unashuka, tunampa kila siku shilingi 3,000. Umeelewa? Yule mtoto yeye anakaa Gongo la Mboto, ina maana kutoka hapa mpaka Gongo la Mboto nauli yake ni shilingi 1800. 1200 aweze akaendesha ile familia pale. Kwa hiyo lazima tu ataelekea Kibra.
Hicho ndio nakupendea. Yaani Maria wewe. Yaani wewe. Hebu kwanza nipe namba zako, andika namba zako.
Unataka kunitongoza na mimi?
Ah, wewe baadaye inabidi nikutumie 20,000 unywe pale.
Eh.
Yaani wewe baadaye nikutumie 20,000, yaani Maria, umesikia? Andika huko namba. Yaani wewe, Yaani wewe mimi na wewe
Isefu Maria Mgogo, sio akachanganya mafaili ukampigia Maria yako yule kule bondeni.
nitaisema. Mpaka sasa mimi nitadili na wewe tu. Yule sikashindwa yule. Mimi nadili na wewe, afu na wewe usiniangushe. Umeona baadaye nikaa nakutumia 20,000 kunywa. Afu hata huyo kungu mpe kidogo. Afu wewe nani? Mwambie Kesto hapo.
Au vipi?
Akiuliza hii ofa ya nani?
Mwambie Kesto.
Right.
Afanya kama hivyo ambavyo mmeongea. Sio, umenielewa lakini?
Ah, yaani wewe umeleta mpira kwa kipa.
Ah.
Mimi goli. Mimi nachelewesha.
Safi.
Ah, wewe vipi wewe?
Malila.
Oh.
Komaa bwana.
Haina shida bosi wangu.
Jamani, nimefika muda wa kufunga. Kila mtu nimpatie haki yake.
Dada, mbona 3,000?
Lakini leo biashara si mmeiona ilivyoenda. Nyinyi wenyewe ndio mlosambaza chakula na sehemu zote mlizosambaza pesa haijarudi. Hapo kwa bodaboda pesa hawajatoa. Kule sio kwa mafundi ujenzi sio wanakojenga huko pesa hapa haijarudi. Mimi pesa ya kulipa naipata wapi?
Yaani kusema kweli dada, katika siku ngumu ni leo. Kwa sababu gani? Wale kule mafundi nimefika tu pale, bosi kachukua bodaboda kaondoka sasa hivi dada. Hayupo kaenda. Nimeenda kule kwa Mama Asumani wale nani kule bodaboda kule mtaa kwa Mama Asumani. Na wenyewe hawajanipa. Pale sokoni kwa kina Mama Sala, Mama Sala nimeenda pale Mama Sala hela. Kaniambia yani shoga yangu leo biashara ngumu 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 balaa. Kwa shoga yangu tuvumilie tu hii leo, kesho siku. Kwanza sikuna ule kokokoko pale, hujaubeba utakula usiku.
Kwa ina maana dada, kumbuka mimi nakaa mbali Gongo la Mboto. Tumekubaliana kabisa malipo ni shilingi 6,000. 3,000 mimi itanipeleka wapi?
Jamani, pesa iliyotoka ni hiyo. Fanyeni kazi kwa bidii ili pesa ifanyaje? Ipatikane. Mbona mwezio haongei? Kwa sababu yeye ndio aliotafuta, alioipita mote huko. Na majibu kaniletea yeye. Fanya kazi kwa bidii ili pesa iwe nyingi.
Licha ya hivyo, 3,000 hainitoshi. Najua 6,000 unavyonilipaga kila siku. 3,000 mimi ya kwangu ya nauli, 3,000 naacha majukumu yangu ya nyumbani dada.
Tena kuna ajabu. Kuna wengine hapo wanatembea kuanzia asubuhi mpaka jioni kuipata tu hiyo shilingi 3,000 mtihani. Wewe umepata hiyo riziki shilingi 3,000 unashindwa kuitumia kuibajeti. Alafu kingine kisura, kitega uchumi unacho, unakikalia tu.
Basi sikia, tusiende mbali. Kama kazi imekushinda mama na unaona mshahara haukutoshi wala uliziki nao. Najua kama tulielewana shilingi 6,000, lakini kutokana na biashara inavyokwenda ndio pesa ninayotoa. Baki nyumbani nitafute mfanyakazi mwingine.
Dada, mimi kupumzika nyumbani au kuacha kazi siwezi. Nitavumilia hivyo hivyo.
Hayo ndio majambo uliongea.
Acha mimi niwaache.
Haya, leo zamu usafi atafanya mwezio. Haya basi usikose kuwahi kesho.
Kisura, umenuna mama. Bye. Shoga yangu mkavu wewe, hata kucheka ucheki.
Ha, naanzaje kucheka? Yaani yule bila kumfanyia ukavu unafikiri ataenda sawa? Yule anatakiwa anyoshwe ili anyoke.
Afu shoga yangu, shoga ana nyota huyu. Mimi tangia nije hata muuza dagaa mchele sio. Mwanamke ziwa bibi.
Ukajioshe.
Sasa nikajiosha na itabidi niende Uturuki nikafanye surgery.
Nishaweka nadhiri sikuachi, maana wewe ndo zimwi langu, wezi nila ukanimaliza. Mbingu ardhi shahidi, sikuachi, wewe nami wakufa na kuzikana.